Kutoka jijini California huko nchini Marekani, kuna taarifa zinazomhusu Mnaijeria mmoja anayejulikana kwa jina la Hushpuppi kudaiwa kuiba akiwa gerezani. Taarifa zaidi zinasema Mnaijeria mmoja ambaye alijipatia umaarufu kupitia kuishi maisha ya kifahari anayejulikana kwa jina la Hushpuppi amepokea mashtaka mapya, huku waendesha mashtaka wa nchi ya Marekani wakiwasilisha nyaraka za mahakama zinazoonyesha jinsi alivyofanya ulaghai na kujipatia zaidi ya dola za Kimarekani 400,000 ambazo ni zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 900 kutoka gerezani. Hati mpya ziliwasilishwa mbele ya mahakama ya jiji la California huko nchini Marekani tarehe 16 Machi zinamshtaki bwana Hushpuppi kwa kufanya ulaghai na utakatishaji fedha haramu akiwa gerezani. Nyaraka za mahakama zilisema kuwa Hushpuppi akiwa gerezani alishiriki katika ununuzi na ufujaji wa kadi za benki zilizopatikana kwa njia ya ulaghai kutoka kwa data iliyoibiwa za raia na mkazi wa Marekani kati ya tarehe 28 Januari na tarehe 4 Machi mwaka 2022. Maafisa wa usalama katika gereza hilo walibaini matumizi zaidi ya mtandao kwa Hushpuppi, wakijua kwamba alikamatwa kwa uhalifu unaohusiana na mtandao. Walipata kibali cha kurekodi shughuli zake. Mfumo maalum uliwekwa kwa ajili yake na shughuli zake zilirekodiwa kwa siku 7, na kulibainika kuwa Hushpuppi alikuwa akinunua kwa bidii kadi za benki za EIP kutoka soko la wahalifu wa mtandao, ambapo aliporekodiwa alionekana akinunua kadi za benki zaidi ya 58 zenye thamani ya jumla ya dola za Kimarekani 429,800 kwenye tovuti na kuziba pesa hizo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.